Majina yanapotelea kwa kijiji, lakini jina lako ninakutabiria halitapotelea kwa kijiji chenu, haitapotelea kabiria.
Amen. Amen.
Kenya tutajua jina lako, Kabiria itakujua.
Amen. Amen.
Kama vile tunavyoishi, inaweza kuwa tujajulikana, lakini tukitii majina yetu yataanza kujulikana.
Amen. Amen.
Haleluya. Ongea, toka katika watu wenu, ondoka katika nchi yako, ondoka katika kabila yako.
Amen. Amen. Amen.
Lazima uhame leo.
Amen.
Ambia mwenzako lazima uhame.
Lazima uhame.
Eti 2027 ile kitu unajivunia tu sana ni kwamba sisi kabila hili tunaona ndio tutachukua uongozi. Ishindwe sana kabisa. Kenya ni yetu sote, tuko kabila moja. Ule atakayeongoza ni rais wetu mmoja na ni wetu sote, lakini sisi hatutaamini mambo ya kikabila. Tutaleta nini Kenya? Wakenya wafaidike. Tutaleta nini Kenya tuweze kuinua Kenya? Lazima tuachane na mila, lazima tuachane na ukabila, lazima tuachane na mazingaombwe na tuweze kumuuliza Bwana tutaishi namna gani tuweze kwenda kiwango chengine. Kama unaamini, pigia Yesu makofi na useme ya kwamba nitaenda mbele.
Nitaenda mbele.
Breaking limits, kuvunja viwango is a theme of our year. Hii mwaka nataka nifanye, unajua hata ukivunja viwango, make sure hii mwaka kuna kitu unafanya, una stretch beyond pale huwa una stretch. Kuvunja viwango inamaanisha kuna vitu utafanya zaidi ya vile huwa unafanya kwa maisha yako, katika investment, katika kuomba, katika kutafuta Mungu, katika kusoma Biblia, katika kila kitu. Enda extra mile kwa jina la Yesu, naye Mungu atakusaidia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba 2020, 2026 ndio mwaka nitakuwa ile kiwango niko ndio itakuwa kiwango ya chini kabisa nimewahi kukua, kwa sababu ninaamini katika moyo wangu, I am fully convinced kwamba mwaka huu viwango vyote waliwahi kushindwa kuvunja nitavunja kwa jina la Yesu. Viwango vyote vya makanisa kabiria nitavunja mwaka huu kwa jina la Yesu. Viwango vyote hatujawahi fika kwa familia yetu nitapita, nitafika na nipite kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ninabarikiwa sana na every theme of the month. Huwa ninaomba Mungu anibariki na theme. Haleluya. Tukawe mwezi wa sita ulikuwa ni mwezi wa enlarge the place of your tent. Haleluya. Hapo ndipo mahali pamoja nilikaa chini na nikasema, ili kuvunja viwango ninahitaji kuenlarge the place of my tent. Just stretch forth your vision. Stretch forth your vision. Ndio maana kanisa mwaka huu tunaomba na tunamwamini Mungu kabisa, turekodi hata kama ni nyimbo mbili ama tatu kwa jina la Yesu. Hii mwaka tuvunje viwango, hata kiwango ya kuingia kanisani vunja. Bwana Yesu asifiwe. Viwango vile ambavyo vinakuweka, unajua mtumwa, nilisoma gari moja kule Isiri ikawa inasema freedom is not voluntarily granted, but it is demanded. Freedom is not voluntarily granted. Yani uhuru, Mwingereza hangekuja kusema mnataka uhuru. Hapana, Mau Mau walienda wakademand our freedom. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo maisha lazima uangalie tabia fulani, uangalie mambo fulani, uangalie hali fulani na ucommand Baba we, kuona ya kwamba our Father anakusaidia, una overcome. Amen. So it's our month of divine shift. Divine shift. Na naenda kuhubiri under the subtitle of paradigm shift. Paradigm shift. Paradigm shift. Hallelujah. Paradigm shift. Kwa hivyo nataka ukuwe na kalamu na kitabu.
Na unakiri chini kwa sababu nataka ili fundisho ukaliweke sana katika matendo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nataka tuende katika Genesis chapter number 12. Genesis chapter number 12. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu.
Na Yesu,
naomba katika neno hili,
naomba katika neno hili, maisha yangu Yasiwahi kuwa vile tena.
maisha yangu yasiwahi kuwa vile tena. Amen.
Amen.
Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati Ibrahimu aliongeleshwa na Mungu kuhusu shift, his life never remained the same again. Bwana Yesu apewe sifa. Na Bible inasema sisi ni wana wa Ibrahimu ikiwa tunayo imani aliyotembea nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Genesis chapter number 12 verse number 1 kuendelea mpaka hapo chini kama 3.
Bwana akamwambia Abraham,
Bwana akamwambia Ibrahim,
toka wewe katika nchi yako,
toka wewe katika nchi yako
na jamaa zako,
na jamaa zako,
na nyumba ya baba yako.
Nataka uunderline hizo vitu vyatu, hizo vitu tatu Mungu anaongea ukashift ndani yake. Toka wewe, Mungu akamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako
na jamaa zako na nyumba ya baba yako
na nyumba ya baba yako,
uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Uende katika nchi nitakayokuonyesha,
nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Ukitii kufanya vile nimekuagiza, ukitii kufanya vile nimekuagiza, kutoka katika nchi yako, kuondoka katika jamaa zako, kuondoka katika nyumba ya baba yako, haya mambo nitakufanyia. Hizi ndizo baraka nitakupatia ukitii kuondoka. Kwa hivyo kuna kitu cha muhimu sana katika kuondoka.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Ukitii kufanya hivi, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki
na kukubariki na kulikuza jina lako.
Na ni jina lako halitakuwa ordinary name. Unajua majina yanapotelea kwa kijiji, lakini jina lako ninakutabiria halitapotelea kwa kijiji chenu.
Amen.
Haitapotelea kabiria.
Amen.
Kenya tutajua jina lako.
Amen.
Kabiria itakujua.
Amen.
Kama vile tunavyoishi inaweza kuwa tujajulikana, lakini tukitii majina yetu yataanza kujulikana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea.
Nawe uwe baraka.
Kwa sababu na wewe uwe baraka. Verse number 3.
Nami nitawabariki wakubarikiao.
Yaani utaingia kwa anga ambayo watu wanapokubariki wanabarikiwa.
Naye akulaanie nitamlaani.
Wakikulaani inakuwa back to the sender.
Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Na kupitia wewe mtu mmoja jamaa wote wa dunia watabarikiwa.
Amen.
Na wewe.
Amen.
Hallelujah. Verse number 4.
Basi Abraham akaenda.
Basi Abrahamu akaenda
kama Bwana alivyomwamuru.
Kama Bwana alivyomwamuru.
Lutu akaenda pamoja naye.
May God bless his word.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikupatie tafsiri ya zile title ambazo ninahubiri, kwa sababu ujumbe unakuwa katika title. Hallelujah. Paradigm shift. Hizo ni neno mbili. Paradigm. Paradigm. Nataka usikie neno paradigm inamaanisha nini. Paradigm is a model for something that may be copied. Is a model of something that may be copied. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. A model, mindset or standard way of thinking that shapes how we see the world and solve problems. Hallelujah. Kwa tafsiri wacha nikwambie paradigm inamaanisha nini. Ka Kenya Huwa kuna common namna fulani huwa tunafikiria. Haleluya. Kuna vile huwa tunafikiria, kuna vile imani zetu huwa tunaamini. Haleluya. Ukienda kwa kabila yenu, kwa familia yenu, kuna vile, na ndio maana unaona ukitembea tembea tu, ukiongea na watu wanasema kwetu huwa tunaamini. Hiyo ni paradigm. Hiyo mnaamini kwenu. Hiyo ina shape vile huwa mna think. Hiyo huwa ni model ambao mnasema sisi kama Wakamba huwa tunafanya hivi, huwa tunaamini hivi. Hiyo ndio paradigm. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo paradigm ni ile mold inakushape ukiwa unakuwa. Haleluya. Kuna vile tabia yako iko influenced a lot na kulingana na pale ulilelewa. Kwa sababu waliokulea kuna vile walikuweka misingi, wakatengeneza imani ndani yako, na hivyo ndivyo huwa unawaza na kufikiria kulingana na ile misingi walikuweka na kukuinua nayo. Hiyo ndio inaitwa paradigm. Very dangerous. Very dangerous sana. Kama kuna vile utaenda mbele, you must deal with your paradigm. Bwana Yesu asifiwe. Kama utasonga kufika mahali, lazima kwanza uamini Wakamba hawana kitu kizuri wanaweza saidia Kenya nayo. Niambie kitu kimoja wamesaidia Kenya nayo. Unajua watu wengi wamejua Wakamba na uchawi. Na nikakuja, unajua nasikia kwamba watu unaweza enda ukaita mtu kwa kioo. Kutoka kitambo kabla matelevisheni, mbona hawakutengeneza TV tujionange kwa hizo vioo, lakini ikakuwa ni vioo vya kukandamiza watu. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuna tabia unasikia, nilikuwa nasikia kwamba mganga mmoja alikuwa hodari sana, akikuja mkutano Ukambani alikuwa anatembea, watu wakimngojea, alikuwa anakuja na uteo. Unajua wachawi wanatembeanga na uteo, wanangojea tu kajiwe, kajiwe anakuja na uteo, akiwa ameruka tu hapa tu juu, akitembea anatoa. Kuliko watuletee helikopta, wanaleta vitu vya kutuonyesha vile tutakavyoenda mambo ya mazingaombwe, washindwe kwa jina la Yesu. Na ndio maana ukiongea ongea na watu wanasema, unajua ninaweza nikakuendea na kamuti, kuliko tuendee na kamuti, tuendee na maji tupate kuinifesi maisha yetu, tukujie na baraka ya kusaidia maisha yetu. Mungu akamwambia Ibrahimu, katika nchi unaishi, katika wale watu unaishi katikati yao, Kenya siwezi nikakuinua ukiwa unaamini kama Wakenya, siwezi nikakuinua ukiwa unaamini kama Wakamba, siwezi nikakubariki ukiwa unafanya vile watu wa kabila yenu wanafanya na watu wa ukoo vile wanaongea. Toka katika watu wenu, ondoka katika nchi yako, ondoka katika kabila yako.
Amen.
Lazima uhame leo. Ambia mwenzako lazima uhame.
Lazima uhame.
Eti 2027 ile kitu unajivunia tu sana ni kwamba sisi kabila hili tunaona ndio tutachukua uongozi. Ishindwe sana kabisa. Kenya ni yetu sote, tuko kabila moja. Ule atakayeongoza ni rais wetu mmoja na ni wetu sote, lakini sisi hatutaamini mambo ya kikabila. Tutaleta nini Kenya Wakenya wafaidike? Tutaleta nini Kenya tuweze kuinua Kenya? Lazima tuachane na mila, lazima tuachane na ukabila, lazima tuachane na mazingaombwe na tuweze kumuuliza Bwana tutaishi namna gani tuweze kwenda kiwango chengine. Kama unaamini pigia Yesu makofi na useme ya kwamba nitaenda mbele.
Nitaenda mbele.
Mungu akamwambia Ibrahimu, ninataka nikuinue. Unajua kitu ya kwanza ni Mungu anatuita. Bible inasema tulipokuwa tumetenganishwa na Mungu na uadui, yeye mwenyewe alitutafuta, akatuita, akatuambia ya kwamba ninawapenda. Yaani Mungu ndiye ana initiate kutukujia na kutuita. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Ibrahimu amekuwa tu siku kama ya kawaida, ametulia kule kwao. Unajua Ibrahimu Mungu hajamuongelesha katika Genesis 12. Ukisoma katika Matendo ya Mitume Stephen akielezea mahali Mungu alikutana na Ibrahimu, anasema ya kwamba alikutana na Ibrahimu mahali kunaitwa Mesopotamia, Iraq. Kwa hivyo Ibrahimu hakukuwa mtu wa Mungu. Ancestral land ya Abraham ni somewhere kule Iraq. Kwa hivyo Ibrahimu hakukuwa katika familia ya watu wameokoka. Hata yeye hakukuwa ameokoka. Vile wewe hukukuwa umeokoka, vile mimi nilikuwa mlevi, vile mimi nilikuwa mtu mbaya. Haleluya! Tunaokolewa kwa neema. Yaani Mungu anakuja tu kwetu, anasema Mololo, nataka ukuwe mtumishi wangu, toka katika hiyo familia. Anakuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja kwa mke wangu, anakuchukua. Anakutoa kwa kabila ya mganga, anakuchukua. Nataka nikwambie ya kwamba hata kama kwenu ndio walikuwa wanapika pombe, ama ni kwa mganga, ama mama yako alikuwa mchawi, hiyo yote haizuii Mungu kukutumia na kukuita, kwa sababu Mungu ni Mungu wa watu wote. Na Bible inasema katika Romans chapter number 5 ya kwamba sisi zote tulikuwa wenye dhambi. Sisi zote tulikuwa tumepungukiwa na neema ya Mungu. Kwa hivyo hakuna mtu anaweza sema nilitoka kule mbinguni nikiwa na personal righteousness, lakini ni kwamba tunakuja sisi zote tukiwa wenye dhambi. Lakini Mungu anatuita, anatutoa katika hiyo hali, anatuita, atutengeneze. Nataka nikuambie vile umekuja kanisani, Mungu amekuita akufanye baraka. Mungu amekuita ainue jina lako. Mungu amekuita kule kwenu hata ikuwe kunaweza julikana. Unajua bila Ruto hatungejua Sugoi. Hakuna mtu angejua Sugoi. Bila Gachagua hatuwezi kujua mahali. Mimi nimejua mahali ndio wa Munyoro na Gachagua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kibaki alikuwa ametoka wapi? Othaya, mnajua. Lakini nikiwauliza saa hii mahali kunaitwa Mwarandinda. Mwarandinda huko hakuna mtu anajua. Kule ni kule Ngiriamani. Yaani hakuna mtu ameinuka kutoka Mwarandinda akakuwa mtu wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kule kwetu nimezaliwa, hivi karibuni Kenya itaanza kukujua, kwa sababu kule kwetu kutatoka mtu wa maana. Kutatoka askofu mkubwa katika taifa la Kenya na dunia mzima, ambaye watu watakuwa wanatufuatilia kuuliza huyo askofu ametoka wapi. Kitu moja lazima mtu ajiulize ametoka wapi.
Amen.
Bible inasema namna gani? Wakati Yesu alitokezea, alitoka katika village, haikuwa inatoka watu wa maana. Unajua, mtu wa kwanza kuambiwa nimemwona yule ambaye ametabiriwa na manabii na watu wengine kwamba ni Mesaya amekuja, kuja nikuonyeshe. Akauliza ametoka wapi? Anatoka Nazareti. Akauliza swali ya kwamba can anything good come from Nazareth? Kwa sababu Nazareth ni mahali kumetoka walevi, kumetoka waganga, kumetoka watu masikini. Ka Nazareth hakuna kitu inatokezea ya maana, lakini Nazareth ilijulikana hata leo, kila mtu anajua Nazareth. Ukitembea huku Church of Nazareth, kajina kadogo kaliinuliwa na mtu. Familia kidogo inainuliwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hata baba yako utasababisha ajulikane mahali walikuwa wanasema hata waijulikana. Kwa sababu mahali popote wanataja PASTOR WAMBUA, wanataja baba yangu.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa ondoka. Sasa nataka tuone ya kwamba lazima Mungu andili na sehemu na ile kacha na imani zilizokushape sio mzuri. Kitu ya kwanza, amini si mzuri. Amini si mzuri. Wacha nikwambie, Mungu ametuumba tusikuwe tunakaa mashambani. Mahali mtu amezaliwa. Unajua, in the history of what in the world, since the world was created, ndio saa hii tumekuwa na the first dollar trillionaire in the world. Mtu wa kwanza kukuwa trillionaire. Nataka nikwambie sasa, huyo jamaa unasikia anaitwa Elon Musk ni tajiri kuliko utajiri yote ya Afrika. Huyo jamaa unasikia anaitwa Elon Musk. Na unajua Elon Musk alikuwa amezaliwa Afrika, lakini akahama akaenda USA. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Elon Musk Hawezi kutoshea South Africa. Angekuwa South Africa hata angekuwa kabilionia kadogo sana, lakini kwa sababu alikubali kushift kutoka katika mahali ambapo watu wanaamini kufukuza wageni. Unajua South Africa wana hiyo inaitwa xenophobia, saa hii inaendelea. Watu wote wageni wale wanaishi South Africa wamefukuzwa watoke South Africa. Amen. Naye Elon Musk alitoka South Africa akaenda US. Hallelujah. Maana US wana support ideas. In Africa we kill ideas. Hallelujah. Kwa hivyo unaona paradigm ya Afrika iko na kasoro kubwa sana. Iko na kasoro kubwa sana. Kwa sababu hapa tunaua ndoto kuliko kuzisponsor. Ukienda Amerika ukiwa na idea wanakupatia pesa, serikali inakupatia pesa ikuboost hiyo idea yako. Na ndio maana sasa Elon Musk ndiye anatoa task kubwa kule USA, kwa sababu walimpokea kama foreigner na akawaletea pesa. Ndiye tajiri mkubwa dunia mzima tangu iumbwe. Hakuna mtu trillionaire. Trillionaire moja hiyo ako 1 point something. Ni pesa ya Kenya ako almost 150 trillion. Hiyo pesa kitambo tuipate Kenya ni miaka mingi sana, ukidivide ni kama miaka 30. Miaka 30 tukitafuta hapa Kenya. Na tuko number 6 Africa kwa nchi ile tajiri kabisa. Kwa hivyo Elon Musk peke yake ni mtu tajiri sana. Zile misingi alikuwa nazo South Africa hazingemtoshea. Na hivyo ndio Mungu anataka. Hataki ukwaze kama Mkamba. Eti kila siku unasema sisi wa Kikuyu. Eti kila siku unasema sisi Wajaluo. Hapana, hakuna kitu katika huko kitatusaidia kwenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo point ya kwanza ya paradigm shift inaanza na the calling. Na wewe ukiitwa, verse number 4 imesema namna gani? Basi Ibrahimu akaondoka kulingana na vile neno la Bwana ilivyosema. Haleluya. Wangapi hapa wameondoka kulingana na neno la Bwana vile ilivyosema? Unajua aliondoka. Haleluya. Kitu moja, sisi ni wanadamu. Ibrahimu alipoambiwa acha nchi yako, acha kabila yako, acha watu wa nyumba yako, haikukuwa rahisi wapendwa. Bado alikaa. Na hapo ndio delay inaanzanga kufikia. Hapo ndio delay huanza. Alipoambiwa ondoka wache watu wako, kitu ya kwanza alikwamilia baba yake, alikwamilia watu kina Lutu, aliwakwamilia. Kwa sababu tuseme saa hii ukiambiwa, unajua kitu moja, hii neno usome vizuri. Aliambiwa utoke na ukiendanga ndio nitakwambia, ukiwa tu unaenda kule mbele unatembea, ndio nitakuzungumza na wewe nikwambie unaenda wapi. Unajua katika hekima yoyote hiyo ni kukosa mwelekeo. Ukiulizwa na watu unaenda wapi, unawaambia sijui, lakini yule ambaye amenituma ameniambia katikati ya njia ataniambia ninaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua vitu zingine tunasoma kwa Bible tunaona ni rahisi. Na hivyo kwamba Ibrahimu akasema nitaenda na baba yangu, nitaenda na watu wa nyumba yangu. Na Mungu akanyamaza. Kwa sababu kitu moja ninajua, usipotii Mungu huwa Mungu ananyamaza. Mungu akikwambia fanya kitu fulani, huwa ni ngumu akupatie instruction ya pili kama hujafanya ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Alipotoka akaenda mahali wanaita Haran. Mungu akaongea na yeye mara ya pili. Sasa baada ya kwamba baba na mama ya Ibrahimu wamekufa, wamezikwa Haran, ndio sasa akatokezea tena akamwambia, nilikuambia utoke, sasa nataka uende. Na kwa sababu kuna brother ya Abraham alikufa akiwa mdogo, akamwachia kijana anaitwa Lutu. Sasa Lutu ni responsibility ya Ibrahimu, kwa sababu katika familia ni vyema unachukua majukumu. Kama ndugu yako hayuko, chukua majukumu ya kusaidia wale waliobaki. Kwa hivyo Ibrahimu ndiye anasaidia huyu kijana anaitwa Lutu. Na anapoambiwa haende, Mungu hataki aende na Lutu, lakini huyu Ibrahimu anasema mimi naenda na Lutu. Na wanaenda. Bwana Yesu asipewe sifa. Stage ya hiyo ni stage ya pili. Nataka nikwambie, twende stage ya pili. Stage ya pili iko hapo in the same chapter.
Verse number 10. Hallelujah. Mtihani wa kwanza, Mungu anapokuita akakubali kukuwe na njaa. Akakubali kukuwe na nini? Akaleta jaribu la ukame. Hallelujah. Kule Ibrahimu ametoka hakuna ukame ama iko hatujui. Lakini kule anaenda kukakuwa na ukame. Inaweza kuwa uko katika mapenzi ya Mungu na haruhusu ukame ikuwe katika mazingira yako. Nirudie tena. Inaweza ukiwa umetii Mungu haimaanishi hautakumbana na changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Soma verse number 10. Maana kila stage Mungu anataka kukufundisha kitu fulani. Hallelujah.
Amen.
Nimekuambia tunajifundisha about divine shift. Jinsi ya kutoka pale tulipo tuende kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Verse 10 inasema namna gani?
Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani.
Tuko 12 verse number 10.
Sorry, nilikuwa nimeenda 13. Kulikuwa njaa katika nchi ile.
Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile.
Abraham akashuka Misri.
Abraham ambaye anatii sauti ya Mungu ikabidi atorokee nchi nyingine kwa sababu ya njaa.
Akaenda huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi.
Akaenda kule kwa sababu kule kulikuwa na njaa katika ile nchi. So unaweza andika chini, trials reveal if a person follows God for material ease or out of true loyalty. Majaribu huwa yanasababisha ama yanaleta kufunua ikiwa mtu anamfuata Mungu kwa sababu ya vitu ama ni kwa sababu ya uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni jaribu. Wacha nikwambie, our God lazima akujaribu. Kwa nini unakujanga Mountain of Glory? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kila mtu niwaambie bila kuwaficha, lazima Mungu apime ni kwa nini unakujanga kanisa. Kila mtu apime, lazima apimwe. Ambia mwenzako, ukipimwa pita mtihani. Unajua sisi wachungaji tunaweza kusema tunawabembeleza sana, kujeni kanisani ama nini. Mungu hiyo kitu afanyangi. Kwanza atakufanyia ile kitu ambayo inasababisha usikuje kanisa. Atasababisha hiyo kitu itokekezee kwako. Usikie ya kwamba siwezi nikaenda kanisa. Ndio kwa sababu Bible inasema lazima Mungu apime ndani yako ni kwa nini unamfuata. Kuna siku moja Yesu aliwaambia watu, alikuwa na watu wengi sana, lakini akawageukia akasema, nyinyi najua mnifuatangi kwa sababu mnanipenda, ni kwa sababu nawapeanga mikate. Unajua wakienda pale mara ya kwanza wamekula mikate na samaki, mara ya pili mikate na samaki. Kwa hivyo sasa wakaweka hiyo ndio desturi ya kumfuata kila mahali. Yaani kuna wengine walifuata Yesu kwa sababu tu ya mikate peke yake. Wanasema wewe maliza kuhubiri utupatie mikate. Hiyo mambo yote tunajua ya Ibrahimu na nini, hiyo ni story za nini, za sungura na paka na kila kitu, lakini sisi tunataka kukula. Lakini wanafunzi ndio wakiwa thenashara 12 wakaenda pale chumba cha ndani, wanamwambia, wakati ulikuwa unaongea hii mafundisho yote na mifano, hebu tufafanulie, we want to increase in knowledge. Akawaambia, nyinyi ambao mnataka kujua mambo ya ufalme, imefunuliwa kwenu kuzijua siri za ufalme. Lakini wale makutano wa mikate wao wanasema, leo ameongea kuhusu kulima, ameongea kuhusu mambo na mbegu, ameongea kuhusu vitu kama zile, naitwa hata hizo vitu hazimake sense, ndio vitu tunafanya. Lakini wakapata fundisho waliofuatilia na kujua. Kwa hivyo majaribu huleta Mungu kupima ni kwa nini tunamfuata. Tunamfuata kwa upendo na uaminifu, ama ni kwa sababu tunapeka atupatie vitu. Bwana Yesu asipewe sifa. Hallelujah. Amen. Number 2, scarcity Teaches people to look to God for daily needs rather than learning to human shortcuts. Hallelujah. Scarcity inasababisha tujue kumtegemea Mungu. Nilikwambia 2008, 2007 ndio kulikuwa na post-fall election violence ambayo ilikuwa mbaya sana Kenya. Wakati ule kura zilikuwa zinapigwa December. Mimi nilikuwa napigia kura Ukambani. Nikaenda, nilikuwa na kazi vizuri, tumeenda ushago, tumepiga kura, tumekaa kule. Unajua kule kwa kabila yenu hakuwezi kuona. Maana sisi hatuna kingpin yote alikuwa anaitisha kura. Kwa hivyo Ukambani kulikuwa na amani. Haleluya. So mimi nikasikia pesa imepungua, acha nirudi Nairobi. Nikapenya, nikapenya, nikaingia Kabiria na 200. Toiti iko inaweza fanya ka shopping kidogo kidogo, nikafanya. Ikafika mahali sasa hakuna cabbage inaingia Kenya. Kule katika hii njia ya pande hii Rift Valley, saa hiyo ndio kumewaka kabisa, kunapiganwa kabisa. Nakwambia njaa ilituchapa hapa Nairobi. Na hapo ndio nilijifundisha kumwamini Mungu. Siku moja kwangu kwa nyumba kwa kuwa hakuna kitu ya kukula. Mimi nikakaa chini nikafikiria, hii tumbo Mungu aliniumba nayo kwa nini? Si aliniumba nikuwe ninakula? Na Mungu wangu hawezi kulimitiwa na vita. Mimi nikaambia Mungu leo, leo nitakula na mimi siendi kukula kwa mtu. Na nikaweka kabisa leo, nikaambia Mungu siwezi lala njaa leo. Nitakula na sitaenda kuomba mtu. Nataka nione ukinifanyia muujiza. Kwa hivyo scarcity inakufundisha kutegemea Mungu. Si kutegemea, si kuomba ukiwa hivi, Baba kwa jina la Yesu Kristo nataka unibariki na chakula, lakini unafungua jicho moja ukiangalia nitaenda kwa nani, nitaenda kwa nani? Hiyo si vile Mungu anatufundisha. Imani yako weka kwa Mungu wako fully and 100%. Aya, nilikuwa naishi pale karibu na Lepiki. Nikatoka pale Lepiki nikitembea mpaka Marathon. Unajua lazima imani ikuwe na matendo. Na nikaambia Mungu siwezi simamisha mtu nimwambie nina shida ya njaa. Nataka wewe mwenyewe unguse mtu anibariki. Nikatoka Kabiria pale mpaka Marathon, hakuna mtu ameniongelesha. Nikatoka pole pole, hai, nikaona nimefika kwa gate yangu tena. Nikaingia kwa nyumba, hai. Sasa ndio shetani akaongea vizuri, akaniambia sasa tutaona sasa vile umeingia kwa nyumba leo utalala hivyo. Leo utalala hivyo, leo utalala hivyo. Nilikuwa wakati huo tuko vijana. Nakaa na Baba Recho, Baba Prince, nakaa na yeye nyumba moja. Na yeye anacheza keyboard kwa kanisa letu. Haleluya. Mimi nimekaa, nimeambia Mungu silali na silali njaa. Lazima nikule na siendi kuomba mtu kitu. Haleluya. Ikifika kama saa 2 nikasikia mlango hivi, ndugu aliingia mpaka amebeba mpaka mafuta ya taa. Nikaona hata mafuta ya taa amebeba na ile kapepa bag hivi. Ameiweka hapo, nikaona paper bag kubwa hivi. Nikaona mpaka sufuria ameendelea mbio mbio anaosha. Nikaona sufuria ameoshaosha haraka haraka. Nikaona mchele hapo imewekwa vizuri. Shopping ni kubwa. Lori ya World Vision imekuja kanisani kwetu na mchele. Mchele ilikuwa mzuri sana, tamu sana, broken ya yellow hivi. Imekuja World Vision wameleta mchele na wameleta kwa kanisa yetu. Kwa hivyo mchungaji lazima apatie ndugu kwanza. Tukakula asubuhi, tukaamuka tena tukakula vizuri na tukaendelea. Na kitambo hiyo ingine ina ingine, Mungu alikuwa amefungua milango. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo scarcity inatufundisha tuanze kumtegemea. Ndio maana safari ya kwanza Mungu amekata nini? Chakula. Ili sasa huyu jamaa hai aanze kumwambia sasa, ulinitoa kwetu, si unisaidie, si unifungulie mlango.
Sasa uko katika nchi, hakuna mtu anakujua uko na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe uliye hapa ukiwa na shida, wacha kupigia watu masimu. Enda ujifundishe kumwomba Mungu. Hata kama mwanadamu atakuja kukusaidia, jifundishe kumwomba Mungu. Mungu ndiye mwenyewe anguze huyo mwanadamu akuletee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata hivyo Mungu hujibu maombi kwa kutuma watu. Si alituma watu? Haleluya! Na kuanzia siku hiyo mimi najua kabisa Mungu wangu huwa ananipigania kabisa. Niko na mambo huwa yananikaza, lakini huwa ninashikilia Mungu mpaka anafungua njia bila kuwalilia. Haleluya. Sasa mimi ndio mchungaji peke yake, nimeenda kama mwaka wa 9. Sijai chukua prophetic offering kwa kanisa. Sijai simama hapa ati nikafanya nimelia mnisaidie. Kwa sababu I believe nimetumwa na Mungu, na Mungu ndiye my boss, na huyo ndio nafaa niwe namwendea, anatatua shida zangu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo hard times huwa zina refine character. Hard times strengthens spiritual endurance, so faith becomes deeply rooted rather than superficial. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo stage number 3 ni Loto na Abraham kuseparate. Haleluya. Sasa nataka nikuonyeshe ile step Mungu akitaka ushift atakupitisha ndio uweze kukubarikiwa. Nimesema mtu asilale. Na ukisikia unalala, kemea. Wako na container. Amsha msumba, msumba usilale. Ni kwamba Lot and Abraham separate. Removing the hindrance, separation from your past. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa tufike mahali tunajifanyia ukaguzi. Ambia mwenzako, jifanyia ukaguzi. Tangu uokoke, kuna vitu ulikuwa nazo kabla uokoke, saa hii bado uko nazo. Haleluya. Nimeona kuna mchungaji wa kule kwetu Ukambani anaitwa Posoki. Nimeona kweli, nimeona mganga mmoja wa kule Kitui ametoa vitu vyake vya uganga, na alikuwa ametulia sana. Ametoa vitu vyote 100%, akasema vichomwe. Na huyo mchungaji hakukuwa na haraka ya kuchoma zote, akatoa pole pole, akamuuliza mara ya pili. Mzee akasema, mimi nataka hizi vitu vyote. Naona hizo vitu vyote. Huko kulikuwa na mifuko mingi imewekwa vile watu wanafungwa na pesa. Wanafungwa vile ukifungwa mganga anakuweka pale. Imagine watu wengi wamefungwa. Ukiwa hapa Nairobi tu unatembea hapa, kumbe mtu alikupelekea kule na ng'ombe mzima, amekufunga. Umefungwa kama noti 7 hivi, umewekwa kwa nini? Hata ukijaribu, acha nikwambie, ukijaribu kukua hauombi hiyo mambo huko na hiyo sadaka inaita shetani ifanye kazi kinyume na wewe. Sema ishindwe. Unajua unacheza kwamba ulikulia kijijini kwenu hakuna mtu ako na vita na wewe. Kuna mtu ako na vita na wewe. Na ni vibaya sana kama leo hii ukiwa kanisani bado Mungu anasema ubadilike na wewe unacheza na kuna mtu amekuweka mahali. Ndio maana mimi sichezi na kuomba. Tukisema tunafunga na kuomba, mimi nafunganga na kuomba almost zile mifungo zote, na mimi bado unaniona sikai kufunga. Haleluya. Haleluya. Hiyo uchungu ya kufunga na kuomba, hiyo uchungu inasaidia mtu sana. Sema amina. Kwa hivyo Ibrahimu ametembea na Lutu. Amen. Na Mungu naye ametaka waachane. Chapter number 13. Chapter number 13.
Kuanzia kwenyewe.
Yeah, twende.
Twende verse number 8, chapter 13 verse number 8.
Abraham akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi, nakusihi, kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu.
Verse number 14.
Nasema hivi. Bwana akamwambia Abraham.
Bwana akamwambia Abraham
alipokwisha kutengamana na Lutu.
Kwa hivyo kuna vitu hautasikia kwa Mungu mpaka uachane na mambo fulani. Haleluya.
Amen.
Remember, katika hii safari mambo ya muhimu sana ni kusikia kwa Mungu. Wangapi wamewahi tembelewa na Mungu akaambiwa kitu? Nataka mtu mwenye aliwahi kusikia Mungu akimwongelesha. Na kuanzia leo kama mimi Mungu amenitembelea zaidi ya mara 10 na kitu, Mungu akutembelea akuongeleshe. Sema amina. Mungu akitembelea watu lazima wakuwe na testimony. Bible inasema alipoachana na Lutu Mungu akaongea. Imagine wakati wanatembea na Lutu, Mungu amenyamaza kwa sababu Mungu anakupenda, lakini kuna vitu unafaa kujitenganisha nazo. Bwana Yesu apewe sifa. Kama umeokoka, hatufai kukua kwamba kuna vitu umeshikilia hata hujawahi kuacha. Ikiwa ulikuwa msherati kama hujaokoka, umeingia kanisani, wachana na usherati. Hiyo ndio Lutu inazuia sauti ya Mungu asiongee kwako. Ikiwa umeokoka na kuna kamba ni unashinda nayo, haiongelei mambo ya Mungu. Unajua ni sababu gani Mungu anataka Lutu aachane na Ibrahimu? Kwa sababu wakati kutakuwa na shida ni Lutu atamkumbusha, unajua tukiwa kwetu kule Uri ya Wakaldayo tulikuwa na waganga. Unajua recommendation ama inaitwa nini? Inaitwa kurefer mwingine, referral. Ina nguvu sana. Haleluya. Lutu ndiye atakuwa mtu wa kwanza wakati Ibrahimu anataka kumwamini Mungu. Unajua, wacha nikwambie hivi. Katika hii maisha kuna changamoto huwa zinakuja za kusababisha pia tumtegemee Mungu. Lakini kuna watu wako na experience. Wakati shida kama ilitokezea kule kwetu, tulienda kwa mganga na hiyo tukaona ametupatia suluhisho. Kazi imekosekana. Mliwahi kwenda kwa mganga, mtu huyu anakuambia twende kwa mganga fulani akuombee utapata kazi. Haleluya. Kwa hivyo Mungu hataki ukuwe na mtu mwenye atakukumbusha your past. Anataka utenganishwe kabisa, akufundishe mwenyewe. Baraka moja kubwa tunayo nayo katika ndani ya Yesu ni kujua kumwabudu Mungu peke yake. Kwa miaka 20 mimi niliachana kumwabudu na miungu. Nimestick kuabudu Mungu wa kweli peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa sababu ninajua Mungu wetu akikuita, anakuita urudi ubadilishe kule umetoka. Akuite akutenganishe uende mbali na wao. Anakuita aende akuhudumie ili urudi uwabadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mchungaji akatuhubiria siku nyingine akatuambia vile katika familia walikuwa kinyume na yeye akianza hii safari ya wokovu. Hata wakakuwa wanamwambia uko na yule mchungaji tunamjua, lakini leo wao ndio wanamwambia tuombee. Wao ndio wanamwambia kwa sababu wakati anatoka hangewaambia kitu kiwabadilishe, lakini leo wanaweza ona Mungu na wajiangalie, waone Mungu wake amembadilisha, waanze kumtamani. Na hivyo ndiyo Mungu anataka akutoe kama Ibrahimu, akubadilishe, urudi kule kwenu, uanze kuwabadilisha, uanze kuwaambia. Unajua kuna vile utaenda kwenu na utukufu wa Mungu, hata ukiwaambia Yesu anaweza, wanaangalia wanaona ile miungu wameabudu miungu yote, miaka yote na miongo yote, hailinganishwi na yale Mungu amekutendea. Bwana atakuinua, ukirudi kwenu wataamini Mungu wako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mimi kwetu Nilipookoka niliamua kufanya mambo kwa sababu Mungu amenibadilisha. Mimi ndio mtu wa kwetu kabisa kuoa na kulipa mahali dowry kabla sijachukua mke wangu. Na kama mko hapa vijana, lazima mfuate hiyo ndio mienendo. Kama uko hapa hujaolewa kijana, unataka kuolewa, hakikisha unalipiwa mahali kabla hujaolewa. Haleluya. Maana katika hiyo ufalme tunafanyanga hivyo. Sema amen. Unajua watu wanaonanga ni mlima, si ndio? Watu wote wanaoa na harusi, unapewa msichana ukishalipia dowry. Yaani unajua mimi ndio mtu wa kwanza kulipa dowry. Wale watu wote kwetu wameoa kuchukua msichana. Wazee wanaenda kutembea kwenu. Wanasema ile mbuzi yenu hamuioni hapa, wewe umekureduciwa kuwa mbuzi. Ati ile mbuzi yenu iko kwetu. Na ni kweli mbuzi ndio inaendanga hivyo saa ingine. Unajua mbuzi saa ingine ikipotea inaweza wenda, lakini usinipige mimi nahubiri, usinipige mawe. Mimi naongea na wale hawajaolewa. Naongea na wale hawajaolewa. Kaa kwenu, kijana akukujie. Aseme nataka kuoa msichana wenu, nataka kijana, mimi ndio naoa msichana wenu, mnafanya nini na nini? Leta mbuzi fulani na ng'ombe fulani na vitu fulani. Wakikaakaa hivi unasema nimeleta. Baba na mama wanakuambia tumekupatia msichana awe bibi yako.